Februari 3 mwaka 2022, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limefanya ziara katika kituo cha Songas na kuona maendeleo ya matengenezo na kuwatoa hofu wananchi kuwa huenda marekebisho yakamalizika kabla ya siku 10 zilizotangazwa. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa TANESCO amesema nia ya TANESCO ni kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika kwa wakati. Kwa upande wake, meneja operation Mhandisi Peter Sololo akizungumzia marekebisho yanayoendelea kwenye visima amesema marekebisho hayo yanakusudia kuleta mabadiliko ya upatikanaji wa umeme kutoka uwezo wa futi za ujazo milioni 30 hadi 35 hadi kufikia milioni 90.
Naitwa Engineer Peter Sololo ambaye ni Operations Manager. Niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea kuhusiana na huu mradi ambao ulitulazimu tuombe TANESCO pamoja na TPDC watupatie siku 10 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kuboresha uzalishaji wa gesi. Mradi huu ni muhimu kama Pan Africa ambavyo imekuwa ikifanya katika miaka hivi karibuni kuhakikisha hatu ingilii au hatu interrupt uzalishaji wa gesi. Huu ni mradi mmojawapo wa kuhakikisha mwendelezo wa uzalishaji wa gesi unaendelea, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafikisha gesi kwa wateja wetu kwa mgandamizo ambao unahitajika. Ijulikane kwamba jinsi unavyozidi kuzalisha gesi siku kadri zinavyoenda, mgandamizo wa kule chini unapungua. Hivi huu mradi umekuja kwa ajili ya kuongeza au kubusti pressure ya hiyo gesi ili iweze kuwafikia wateja kwa wakati na kwa kiwango kinachohitajika. Hivyo basi palikuwa hakuna namna nyingine ya kupanua hiki kiwanda bila kuwa na hizi siku 10 za kukifunga kabisa. Pamoja na hilo, Pan Africa na wadau wengine kama Gasco, TPDC na TANESCO tumekuwa na vikao vingi na tumekuja na njia mbadala ya kuchepusha gesi kutoka kwenye visima vyetu vingine viwili, ukiongezea kile kimoja ambacho huwa kipo kwa ajili ya kuzalisha upande ule wa Gasco, na hivyo kuweza kufikia kuzalisha ujazo wa futi milioni 90 kwa siku, kiwango ambacho hakijawahi kuzalishwa na kiwanda cha Gasco huko nyuma. Hivyo hii ni achievement ambayo tunajivunia sana. Nikirudi kwenye mradi hapa, hii ni siku ya tatu na tuko karibia 30% ya kazi ambazo tumejipangia kuzifanya. Tunadhani tunaweza tukafanikiwa kumaliza mapema, na hivyo tukimaliza mapema kabla hizo siku 10 tutaweza kurudi kwenye uzalishaji wa kawaida na kuweza kufikisha gesi kwa wateja wetu kama kawaida.
Asante. Sasa baada ya kuwa tumepata vizuri kabisa nini ambacho kinaendelea katika kituo hiki cha Songas, nitakumbuka kwamba tulitangaza mgao wa siku 10, na hii itokana na kwamba tulitarajia tungepata upungufu wa umeme, upungufu ambao ungesababishwa na uwezo mdogo wa gesi ambao tungeipata baada ya vituo hivi kufungwa. Lakini kwa maelezo ambayo tumeyapata leo, tumeona kwamba kuna ahueni na pengine wateja wanaweza kaelezea vizuri sana, kwa sababu pamoja na kutangaza mgao kwa masaa ambayo tuliyasema, utagundua kwamba kwa kiasi kikubwa sana kumekuwa na unafuu mkubwa sana. Lakini unafuu huu umesababishwa na nini? La kwanza imeelezwa hapa. Kwanza mmoja, wamefanikiwa kuchepusha baadhi ya mifumo yao ili kupeleka gesi katika kituo cha vituo vya TPDC. Kwa hiyo angalau kuna sehemu ya gesi ambayo imeendelea kutoka na hii imepelekea sasa tuendelee pia kuzalisha umeme. Lakini sehemu ya pili ametuelezea vizuri sana kwamba spidi yao ni nzuri na inakwenda vizuri sana. Kwa hiyo pengine hata zile siku 10 ambazo tulizitangaza zikawa ni pungufu. Ni lengo na nia ya TANESCO kuhakikisha kwamba wateja wake wanapata huduma, na hii ndio sababu kubwa sana ya sisi kuonyesha nini ambacho hasa kinaendelea katika eneo hili la Songas.